Mambo mazuri?
Au fresh.
Kama kawaida.
Tumshukuru Mungu.
Nawasili Mbeya.
Mapema tu. Mapema tu tuko mjini Mbeya.
Unajua Mbeya hapa nyie tulitarajia labda kwa sababu tayari mshakuwa mabingwa, labda mngeamua kutulia zenu Dar es Salaam muunge nguvu kwa ajili ya kuangalia mambo mengine hususan fainali ya Tanga. Wewe nini kimekuvuta hapa?
Unajua hii ni timu yetu, kila anapoenda lazima tukaisupport. Najua ligi bado haijaisha, lakini tumeshatawazwa kwa mabingwa Tanzania bara wa NBC Premier League, sawa. Kwa hiyo ni lazima tuje tuendelee kusupport timu yetu mpaka pale mwisho, na inshallah panapo majaliwa Tanga pia tutakuwepo.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia kikosi chako kwa msimu huu kuanzia mechi ya kwanza mpaka leo mechi ya 29, nini unajivunia?
E bwana, moja kati ya squad ambazo nadhani toka Yanga imezaliwa mwaka 1935, basi msimu ni msimu ambao Yanga tulikuwa tuna kikosi bora zaidi. Kwa hiyo maombi yangu mimi kwa uongozi ni kwamba wachezaji wetu waendelee kuongezewa mikataba na vile vile zile sehemu nyingine ambazo zimekuwa zikileta shida, basi moja kwa moja kinachotakiwa pale ni kwamba tutafute watu wengine ambao ni wazuri zaidi. Hata kama unamwacha mtu, maana yake ni kwamba umpate ambaye ni mzuri zaidi ya mchezaji ambaye anaondoka. Yeah.
Umekosa kombe la shirikisho. Kwako wewe nini kilikujia moyoni baada ya kukosa kombe la shirikisho?
Unajua malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea sisi at least kwa msimu huu tuingie tu makundi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka yale malengo ambayo tulikuwa tumetarajia. Vile vile tumefika katika hatua ambayo tumeheshimisha nchi. Namshukuru sana Mama Samia, ameupiga mwingi sana, ametupa ndege kwenda na kurudi, na vile vile tena akatoa ndege imekuja hapa, tunasubiri wachezaji kuwarudisha. Kwa panapo majaliwa tunaomba kwa Mwenyezi Mungu. Najua leo Mbeya City anakaa kwa maana yake tunasubiri na hiyo game ya Ijumaa then Tanga.
Kwa namna ambavyo unasema Mbeya City wanakaa, mnataka kama kuwaonea hata watu ambao wako kwenye hali ya dhaifu hali.
Ai, Yanga sasa hivi bwana, hata ikutane sio na timu Ndondo Cup inapiga tu. Hatuangalii huyu ni nani au ni nani. Yaani tutakutibu kutokana na ugonjwa unaoumwa.
Haijalishi umetokea ligi gani.
Haijalishi umetokea ligi gani, yaani sisi tunakukanda tu. Hakuna namna.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza hivi leo, ni kama timu imechoka hivi, safari ya kutokea Algeria, Ikulu jana, safari jana usiku. Kwenu ninyi binafsi kama mashabiki, unadhani kuna namna ambavyo timu inatakiwa kufanya rotation leo, kocha Nabi afanya rotation?
Unajua hiyo ni kazi ya Mwalimu Nasri bin Nabi, lakini kwa kitu ambacho tunakiona tuna kikosi kipana. Kwa naomba kwa wale wachezaji ambao kwenye mechi kubwa hizo walikuwa wameanza na vivyo tuna game ambayo ni ya muhimu zaidi, basi naomba Mwalimu Nabi apumzishe baadhi ya wachezaji, na kama ingempendeza na sisi mashabiki tucheze leo.
Yaani wewe Meida unataka kucheza wewe?
Mimi nakula namba 9 pale kama Mayele ikimpendeza kocha.
Meida, umeanza lini hayo mambo? Au dharau za mashabiki wa Yanga?
Hapana, siku nyingi sana. Na kitu kingine pia niliona jana ile hafla ambayo Yanga walikuwa wameenda Ikulu, na nikamsikia mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Yanga waangalie jinsi gani ya kuongea vizuri na Feitoto. Mimi nadhani kwa sasa hivi Feitoto ndio huenda anahitaji Yanga zaidi kuliko Yanga anavyomhitaji Feitoto.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani yule bado ni mchezaji halali wa Yanga, na Yanga tumemwita mara nyingi aje mezani tuongee, lakini imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo nachoomba Mama Samia Suluhu Hassan atuachie mai wetu. Atuachie mai wetu. Kwa yani mimi Tupambane naye sisi wenyewe kwa sababu yeye mwenyewe kashaamua kwenda kasi.
naye wenyewe.
Basi tuendelee na kesi.
Endelee na kesi. Lakini kwa maelezo yake aliyozungumza kwa wakati anafanyia mahojiano siku zile na Klaus, alieleza kwamba hana shida na klabu ya Yanga ya kimkataba. Shida yake ni dhidi ya Engineer Hersi, na amesema kwamba engineer hata akisema sekunde tu kama naondoka Fei huyo.
Mimi ninachoweza kusema uongozi ni bora kuliko mchezaji.
Hivi eh?
Yes. Kwa maana yake ni kwamba wachezaji wanakuja wanacheza wanaondoka, na hata pia uongozi unakuja na kuondoka. Mimi naamini katika vipindi ambavyo Yanga wamepitia, katika kipindi bora zaidi ni kipindi hichi ambapo tupo chini ya Engineer Hersi pamoja na GSM Ghalib, sawa eh? Kwa hiyo kusema eti Feitoto, yani Feitoto aseme kwamba eti aondoke engineer alafu yeye arudi ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tupo tayari Feitoto aondoke tu, engineer baki.
Yaani nyinyi mmekubali?
Engineer miaka 100.
Nyeupe au ndo zero zenu kama mchezaji akiondoka Yanga kwa dharau ndo basi maisha yake yameishia hapo.
Sasa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, umeona? Kwa sababu yeye ameshaonyesha kwamba kama Yanga ni wajinga, basi na sisi tutamuonyesha kama yeye pia ni mjinga. Yeah.
Lakini Fei ni mchezaji mzuri sana.
Yes, mchezaji mzuri, lakini unajua kama taasisi inapokuwa inakuita mkae, muweze kuongea, afu then baada hapo unaonyesha dharau, maana yake ni nini? Umeshanielewa? Kwa nidhamu imekosekana. Ingekuwa kama mimi ni uongozi wa Yanga, I mean, nipo ndani ya uongozi uliopo sasa hivi, mimi nadhani tungetangaza tu Feitoto ndiye timu yote anayotaka bure.
Bure tu yani. Lakini kuna Lakini pengine inatakiwa ukisema hivyo Feitoto aondoke bure.
Hatumuhitaji sisi.
Kuna wengine wako ndani ya Yanga wanaweza na wenyewe wakafanya kama alivyofanya Feitoto, tengeneza kidogo misingi hivi ya heshima kwa klabu.
Yani shida ni kwamba umeshanielewa, kwa sababu isije ikaonekana kama Yanga tuna shida sana na Feitoto. Umeshanielewa? Sisi hatuna shida sana na Fei. Anaweza kaondoka, wachezaji wapo, wachezaji wanakuja na kuondoka. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi hatumuhitaji, naweza kusema hivyo.
Uongozi tungemwacha aende anapotaka yeye kwenda.
Aende bure kabisa.
Sasa wewe fikiria bila yeye. Mimi nadhani unajua saa nyingine Mwenyezi Mungu pia anakuwa na mipango yake. Huenda Feitoto angeshiriki michuano, huenda hata tusingefika finali. Lakini yeye ametoka, unajua hata kuna gundu fulani alikuwa analeta, lakini sasa hivi naona kama zimesha tumeingia finali.
Yaani yeye kuna kigundu fulani alikuwa nacho hivi.
Yes.
Ah bwana, Yanga nyie Meida.
Kwa sisi kwa bwana Fei sasa hivi labda niseme tu tumuhitaji.
Lakini watu wasema pengine Fei angekuwepo kuna nafasi fulani hivi za kinazizikiwa anazozikosa zile. Fei nafasi zake zile.
Ndio maana nakwambiaje kwamba kama angekuwepo huenda hata tusingefika finali.
Kama angekuwepo Fei.
Kama angekuwepo. Kwa sababu kuna sehemu nyingine ambazo mtu alikuwa anaweza akapewa pasi akafunga, labda Feitoto angejaribu angekosa. Umeshanielewa sio? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hatua ambayo tumefika na tumefika Mbeya salama kabisa. Tunasubiria mechi dhidi ya Mbeya City. Basi inshallah panapo majaliwa tutaonana baadaye.
Kwa namna ambavyo mmejiandaa sasa, maana mechi ya ushindani nyingine iliyosalia kwenu ni mechi dhidi ya Azam FC. Azam, ile kauli ya Mayele ya kusema kwamba wachezaji wao wanakamia ni kama imewakaa hivi. Wanatamani kwenda kuwaonyesha kule Tanga.
Unajua Azam anapokutana na Simba na Yanga ndio waga mechi ambazo wanakamia sana. Lakini Azam akikutana na Mungu unaweza ukashangaa hii ni Azam ile unayojua.
Ile ile kauli ya Mayele hiyo.
Yaani unajua kukandwa ni kule kule tu. Ninategemea ni aina gani ya ugonjwa ambao unaumwa. Kwa hiyo Azam naye atasema kama ana ngiri maji, kama sio ana kisukari, sio kama ana pressure, tunatibu timu kutokana na aina ya ugonjwa ambao inaumwa. Kwa hiyo Azam ajiandae. Kwa pale pale tutasoma mchezo tutajua huyu anaumwa ugonjwa gani. Kama ni kifaduro nini tutamkanda hapo hapo.
Na hamna wasiwasi.
Insha Allah.
Mnajiamini.
Tunaomba uzima.
Bana, shukrani sana Meida.
Asante.